Kuna madhaifu ambayo tumeyaona sisi viongozi wa wavuvi, ndio wenye wavuvi. Ukaribu katika uzinduzi hapa hatukuhusika, tunaitwa tu kama wadau. Mimi ni mwenyekiti wa wavuvi Tanzania, ndio ninayewashawishi wavuvi na ndio mwenye wavuvi. Kwa hiyo kwenye hili, kwa kuwa ni hatua ya kwanza tunaanza, tunavumiliana kwa leo, lakini kwa siku nyingine kikitokea kitendo kama hichi, sisi wavuvi tutaondoka, kwa sababu hili jambo la kwetu sisi ndio wenye jambo lao, sio Britam na NMB. NMB wanalitengeneza kwa ajili yetu sisi, likatunufaisha sisi. Kwa hiyo kwanza tunawashukuru kwa kuanzisha jambo hili ambayo ni mahitaji makubwa kwa wavuvi, lakini pia wasiishie kwenye kuongea, tuende tuzame kwa wavuvi tukatoe elimu kama na Mheshimiwa Waziri alivyoongea. Kikubwa ni elimu. Kuna wizi wa zana za uvuvi, kuna wizi wa nyavu, kuna wizi wa mashine, lakini pia kuna mitumbwi kupasuka na zoruba za upepo. Hivyo vitu ndio vitu vikubwa ambavyo vinasumbua wavuvi wetu.
NMB na Britam waweze kufanya mapitio upya ya asilimia ambayo ndiyo ya kukinga chombo, kwa sababu vyombo vingi vya uvuvi, kwa mfano chombo cha uvuvi wa sangara, ili kiweze kukamilika lazima kinakuwa na thamani ya milioni 15, na wao wamesema watakinga kulingana na thamani ya nini, ya chombo. Sasa ukichukua thamani ya milioni 15, ukitafuta 3% ya milioni 15 unakuta ni 450,000. Kwa hiyo shida na wasiwasi wangu ambayo ninaiangalia pale ni kwamba wavuvi wengi watakuja kuogopa kukinga kulingana na gharama itakapokuwa kubwa.
Kwa hiyo hii ni huduma ambayo itapatikana nchi nzima. Kwa hiyo nitoe rai mwisho kabisa kwamba tuwakaribishe wavuvi waweze kunufaika na huduma hii kupitia benki ya NMB kwa kushirikiana na ndugu zetu wa Britam Insurance. Na kwa sababu pia benki yetu iko maeneo yote nchini, tunategemea wavuvi wataweza kutufikia kwa urahisi.
Mpango huu uko maeneo yote huko waliko wavuvi, maana yake ziwa Tanganyika, maana yake ziwa Nyasa, maana yake huko baharini, kote huko huduma hii ya bima kwa ajili ya majahazi, kwa ajili yetu sisi wavuvi wadogo wadogo ipo. Kwa hiyo tuchangamkie fursa hii ambayo wenzetu wametutengenezea. Hii itaboresha sana utendaji kazi wa kwetu, shughuli yetu ya uvuvi itaboreshwa na hivyo itaimarisha zaidi kipato chetu.